Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba pale Mbezi Beach inategemewa kufanyika bonge moja la sherehe, bonge moja la party, birthday kubwa sana ya mtu maarufu, mtu ambaye ameweza kuipa heshima kubwa sana Bongo Flava, na mtu ambaye ameweza kuweka rekodi kubwa sana katika muziki wake, na ni mtu ambaye ameweza kusaidia ajira kwa vijana na kuweza kuwaibua wasanii wengine na kuwa wasanii wakubwa na tishio barani Afrika. Huyu si mwingine ni Diamond Platnumz, ambapo atakuja kusherehekea siku yake ya birthday ambapo itakuwa ni Oktoba 2, ambapo tutakuja kushuhudia kwamba anaweza kufanya jambo fulani. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba inawezekana kwa sababu tuliona Zari pamoja na familia yake ndio walikuwa wanapewa kipaumbele sana. Walikuwa wanapewa kipaumbele sana na familia ya WCB katika mambo fulani. Tunaona hata Diamond akizindua hiki, labda Diamond akinunua hiki, tunaona hata magari yake yale ya kifahari Escalade, tuliona familia iliweza kuwa na Diamond, au sio? Na ilitegemewa hivyo kuwa hivyo kwa muda mrefu sana. Sasa basi ni kwamba Tanasha ndiye anayepigiwa upatu na familia hiyo, anapigiwa debe kwamba ndiye anaweza kabeba ile mikoba pengine ya Zari, pengine ya Hamisa Mobetto, kwa kuweza kualikwa katika birthday party hiyo ambayo tutaona Diamond ataweza kumwalika Tanashadonna Oketch pamoja na Naseeb Junior. Hii inaweza ikawa ni nzuri zaidi kwa sababu kwa wale yale maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba Diamond anashindwa kufanya vitu fulani, basi huwa anapenda kugawa upendo kwa baby mama wake na pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanakaa kwa upendo. Na tunaona Dylan mama yake pia kipindi kile Zari alipofika, tunaona baadaye akaelekea pale Hamisa Mobetto mwanae, na tuweza kuona picha za mwanae, lakini picha za Hamisa tukaona ni kama alikataa, lakini baada ya hapo tukaona akaja Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Diamond yeye mwenyewe ni kwamba anatamani sana kuona kabisa kwamba anafanya vitu vyake na pia kuhakikisha kabisa kwamba hamkeri mke wake hata mmoja, kwa sababu anaweza kufanya kitu hiki kwa huyu ikaonekana anafanya upendeleo, lakini yeye sasa ni kwamba anatamani kuona kwamba Naseeb Junior naye pia anafika pale. Mmoja ya watoto ambao naona ni Lulu katika maisha ya Simba, nazungumzia Naseeb Junior ambaye amezaliwa siku moja na baba yake na kupewa jina la baba yake. Ni mtoto ambaye ana thamani kubwa sana. Nikisema mwenye thamani kwa sababu tunaona kwanza anafanana naye, hilo ni la kwanza, na anafanana naye kweli kweli. Yani ukimwangalia Diamond na Naseeb Junior, yani wanafanana sana. Unaona wanafanana mno, na kufanana kwao sasa kunaleta hisia nyingine kwamba wale wengine, nazungumzia Nillan pamoja na Dylan, mbona hawafanani na baba yao? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba huyu ndiye atakayekuwa anapewa kipaumbele zaidi na baba yake tofauti na wale wenzake. Na hii sasa, ngoja nikukumbushe, wakati Zari amemzaa Nillan, watu wakasema huyu mbona anafanana na fulani, mbona anafanana na fulani. Lakini sasa alipokuja kwa Hamisa Mobetto, tulikuwa tunasema mbona mtoto kama anafanana na Jagwa? Unaona watu wakawa wanauliza maswali kama haya, na hata ukienda kusearch utaona kabisa kwamba kuna picha kimuonyesha Jagwa akiwa pamoja na Dylan. Hiki kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ni wana labda pengine ni mtu na baba yake, au labda pengine Hamisa Mobetto alichepuka kidogo na Jagwa na pia kuweza kupata mtoto huyo. Sasa unaambiwa ni kwamba pale WCB Mama Dangote na Hamisa Mobetto haziivi, na Mama Dangote na Zari haziivi, kwa sababu ya vitu ambavyo inasemekana ni uhuni ambao anafanyiwa Simba. Kwa sababu hebu fikiria kitu kimoja, Diamond ana pesa nyingi sana na ni mwanamsanii mwenye mafanikio makubwa. Ikitokea wazazi wake, watu, yani bibi mama wake na Zari, Hamisa Mobetto, Tanasha, wakawa wamekuja na damu nyingine, nazungumzia watoto wa watu wengine katika lebo ya Wasafi. Je, unahisi kwamba Diamond itakuwaje kwake? Itakuwaje upande wake? Na pia hiyo itamshushia heshima kwa sababu kuwa na mtu ambaye anatembea na mtu mwingine alafu anakuletea mtoto sio wako itakuwa ni shida sana, kwa sababu tunaona kesi nyingi sana mjini, tunaona wanaume wakiwa wanalelea wanaume wengine watoto wao. Kwa hiyo tunaona anyway, tuachane na biashara, lakini ukweli ni kwamba Tanasha ndiye anayepewa kipaumbele na ni baby mama ambaye hakuwahi kuwa na mtoto before zaidi ya Diamond. Yaani kabla hajakutana na Diamond alikuwa bado hajakutana na hajawahi kupata mtoto before. Huko nyuma hajawahi kuwa na mtoto hapo kabla. Kwa hiyo wakati anakutana na Diamond ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo ni mtoto wa kwanza kwa Tanasha Donna Oketch, na pia ni baraka kubwa sana. Kwa hiyo katika siku hiyo Oktoba 2 wataalikwa pamoja, na baada ya hapo tutaona mazungumzo mengine yakiendelea. Kama kutakuwepo na mambo fulani fulani tutakuwa tunakuletea hapa ndani ya Mtoto Media, tutakuwa tunakuelezea kitu gani ambacho kimefanyika, kwa sababu inasemekana kwamba Mama Dangote anamkubali sana Tanasha, na pia anamkubali kwa sababu ni mwanamke ambaye hana uhuni uhuni, na pia ni mwanamke hana uswahili uswahili, na sio mtu wa kubishana bishana sana, na ndio maana tunaona hanaga story naye kwa sababu anaona hamna tatizo lolote. Lakini Mama Dangote pamoja na hawa wengine, Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady, kualikwa katika birthday ya Diamond Platnumz ni kitu ambacho inaonekana ni kigumu mno, hasa Zari, kwa sababu Zari unaambiwa ana mtu ambaye ana mahusiano naye kule South. Ana mahusiano naye na mtu huyu bado hatujafahamu ni nani. Tuliweza kumuona mzee mzima Dark Stallion, wengi wanamuita King Ba, lakini yeye anaitwa Dark Stallion. Kuwa na Zari, pengine tuliona kabisa kwamba Zari pamoja na Dark Stallion wana mahusiano, lakini baada ya muda tukaona jamaa yule ameweza kupotea, kumbe ana mahusiano ya siri sana na Dark Stallion, kitu ambacho inasemekana kwamba Diamond Platnumz ni kwamba ameamua kuchukia, ameamua kuachana na Zari kwa sababu Zari ana mahusiano yake mengine. Hayo mahusiano sasa yanamfanya kutoweza kupata mwaliko wa aina yoyote, na tunaona za zile shamra shamra za birthday, tunaona kama mashabiki wa Zari wameonekana kununa, kwa sababu tunaona ni kama bosi wao ameweza kupiga kimya, au sio? Ameamua kupiga kimya, na baada ya hapo basi tulitegemea kuona baada ya Diamond kuweza kukutana na Zari kama mara mbili mara tatu, na tuliweza kuona aliweza kupata ubalozi, lakini kumbe kuna ugomvi bwana. Diamond ameweza kunasa message nyingine katika simu ya Zari, na ndiyo maana akaamua sasa kuweza kumove on. Na hii sio mara ya kwanza. Kipindi kile wakati yupo na Zari tuliona ugomvi mkubwa sana. Inasemekana kwamba Zari alikuwa amechepuka na Peter wa P Square. Kwa hiyo sasa Diamond alichokuwa anakifanya labda kuangalia kama Zari atakuwa amebadilika au la. So nani kati ya Zari na Tanasha kupewa mwaliko wa birthday ya Diamond Platnumz? Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like na comment.